Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video. Video hii inamhusu Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akianza safari yake ya kutoka South akielekea Dodoma. Ikumbukwe siku ya kesho kutakuwa na show pale ya Wasafi. Moja ya video ambayo imezua gumzo na maoni yamekuwa ni mengi sana, jinsi Diamond Platnumz alivyoianza safari yake. Anatembea na nguo nyingi sana, imepelekea wadau mbalimbali kuja kuandika maoni yao mengi sana kuhusu video hii. Lakini kwenye video hii Diamond Platnumz amedai hawezi kwenda na basi kwa sababu amechoka sana. Ikumbuke wasanii wengine wote wataenda na basi, lakini yeye peke yake hataenda na basi, atakwea mwewe kuelekea Dodoma kwa sababu ya uchovu alionao. Moja ya video ambayo Diamond Platnumz ameweza kuishare kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.
Tumetoka South Africa kushuti. Tumetoka tunaunganisha ndege tunaenda na ile Wasafi Festival Dodoma. Wasafi Festival Dodoma. Taratibu ilikuwa ni kuja na basi kama wengine. Ila kwa uchovu kutoka South sijapanda basi bado. So basi Wasafi Festival itanisamehe tu. Vibe naitaka wanangu. Wimbo nazitaka za kujifanya kwenye basi ya Wasafi Festival. Ndio kuwapokea wao sasa. So tukutane baadaye katika VIP, kanaitwaje? Royal Village VIP. Yes. Na Masimba Dangote kwa zangu South Africa.
20 kawaida.
Kwa watu wazima, kwa wakubwa, kwa VIP kwa 50 kawaida sio kwa na 20,000.
20.
VIP 50. Wazuri wa chuo already know. Haujui.
Na fikiri umeweza kumtazama Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, akianza safari yake, na amezungumza mambo mengi sana kwenye moja ya video hiyo, lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond ameipania sana Dodoma jamani. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba nguo zote hizo alafu anaingia kifua wazi jukwaani jamani. Nguo zote hizo Diamond Platnumz anaingia kifua wazi jukwaani. Akasema kwamba hizo ni dharau sana Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni zombi hujui. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wasiokuwa na hela 2K, mbwa wewe unadharau sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nikiziiba hizi nafungua bonge la duka la jumla huko Simiyu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba minguo yote ya nini hiyo jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Simba huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli huyu ndio Simba la Masimba Dangote, huna baya mkuu, akaweka emoji za kucheka, lakini huko na utulivu sana lo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we zombi haujui. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nafungua duka jamani. Lakini huyu akaja akasema mabegi yote hayo ya nini jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kitambo hajapiga show Dodoma kama alitususa hivi jamani. Ni kitambo sana hajapiga show Diamond Platnumz huko Dodoma, ni kama vile aliwasusa, ndio maana wanadai amepania sana hiyo show. Lakini kaka anapenda sifa huyu jamani, lakini always the best Simba, piga kazi. Lakini huyu hapa njoo Insta story yangu uone connection mpya du. Lakini huyu hapa ngoja niende zangu mimi Dodoma, najua huko hela zipo, lakini Huyu mwingine ni dem jamani. Lakini hao wa 2K ndo wanauweka mziki juu, ndo maana Bakhresa anauza maji ya ubuyu, Anauza maji na ubuyu mtaani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaweka emoji zake akasema kwamba nguo zote hizo za nini jamani, sio kwamba anaenda kuwaingia wagogo juu ya mbao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimekuja kufungua biashara ya mtumba jamani, bonge ya nguo. Hizi ni nguo nyingi sana. Wadau wanashangaa kwa nini Diamond Platnumz anatembea na nguo zote hizi, jambo ambalo limepelekea waandike maoni yao mengi sana. Waandike maoni yao mengi sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.